Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambapo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, na unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka na chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, najua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa wa soka la Tanzania, mabingwa watetezi. Unafahamu kwamba msimu uliopita mambo yalikuwa mazuri, msimu huu wanaendeleza mambo yakiwa mazuri wakiwa kileleni kwa tofauti ya alama 6 wakiweza kumwacha mpinzani wake Simba Sport Club ambaye anashika nafasi ya pili mpaka sasa hivi, ambapo unazungumzia ligi kuu ya soka ya Tanzania bara iliweza kusimama kupisha michuano ya Kombe la Mapinduzi kule Zanzibar, na kila mmoja tayari yuko chali. Hapa nazungumzia Yanga alishaweza kuondoshwa, Simba Sport Club ndo alikuwa wa kwanza, huku Azam FC akiweza kuondolewa kwenye mashindano hayo na Singida Big Star. Sasa ukiachana hivyo, unafahamu bado kuna sakata ambalo linaloendelea sasa hivi, bado linaendelea kushika kasi kweli kweli. Nazungumzia sakata la Feisal Mtoto. Unafahamu kuhusiana na kile ambacho kinachojiri sasa hivi, ile baada ya kuweza kutoka tu kule kwenye anazungumzia TFF kwenye kamati ya hadhi ya wachezaji, ambapo Yanga waliweza kupeleka shauri lao juu ya mchezaji wao akidai kwamba amekiuka matakwa ya kimkataba, wakiweza kumuita Feitoto TFF pale, na aliweza kuwasili na kikao kiliweza kufanyika na majibu yakatolewa kwamba Feitoto bado ni mchezaji halali kabisa wa klabu ya Young African kwa mujibu wa kamati ya hadhi ya wachezaji mbele ya wanasheria wakaweza kupata majibu hayo. Sasa TFF wamekuja na lingine jipya zaidi ambao limeweza kuwashtua watu wengi baada ya kuweza kusikia Feitoto na timu ambayo huenda ilidaiwa kumshawishi aweze kuvunja mkataba na Yanga, huenda akakutana na lungu zito wote wawili kwa pamoja. Sasa tukio hilo kama inavyoelezwa jana, moja kati ya watu ambao waliweza kuzungumza ni mwenyekiti ama mtu mmoja mzito kabisa pale ndani ya TFF, nazungumzia mwenyekiti wa kamati ya sheria na hadhi za wachezaji TFF, Bwana Saidi Sudi. Yeye alisema kwamba iwapo itabainika ipo klabu ilitumika kumshawishi Feisal avunje mkataba na klabu ya Yanga bila kufuata utaratibu, basi klabu hiyo itafungiwa usajili na hata mchezaji mwenyewe atafungiwa. Kwa hiyo alikuwa akizungumza na Clouds FM, ikadaiwa kwamba aliweza kutoa hiyo kauli akisema kwamba kama kuna timu ambayo iliweza kumshawishi Feisal Mtoto kuweza kuvunja mkataba, pia na yenyewe itafungiwa na mchezaji pia atafungiwa ambaye ni Feisal. Na ikumbukwe kwamba Azam ndio watu pekee ambao walikuwa wanaonesha nia ya wazi wakiweza kutaja kwamba wamemsajili huku na kule, na ikionekana walikuwa ndio wao ambao wapo kipaumbele juu ya mchezaji huyo. Sasa huenda kutana na kazi ya hiyo ya kuweza kufungiwa kwenye masuala ya usajili. Kwa hiyo watu wengi wakawa wanajiuliza itakuwaje sasa kwa upande wa Azam ambao imeonekana kuja juu kwa kasi kutokana na usajili ambao wanaendelea kuufanya sasa hivi, usajili wa majina makubwa. Na vipi kuhusiana na mustakabali wa Feisal, utakuwaje pale ndani ya kikosi cha Yanga baada ya kuweza kufungiwa, na haijajulikana atafungiwa kwa muda gani? Je, ni kipindi kipi ambacho Mchezaji huyo atakaa nje ya uwanja. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba maamuzi ambayo aliweza kuyachukua Feisal ni kama yanakwenda kumgharimu, kwa sababu huenda ule mkataba ndio unaomfunga mpaka hivi sasa, na walioweza kutumia njia hiyo kumshawishi huenda na wao wakakutana na kazi ya hiyo ambayo inadaiwa kwamba ni Azam FC ambao walikuwa wako karibu naye kwa nyakati hizo, ikidaiwa kwamba hata huenda ule mpunga ambao aliweza kurudisha Yanga ulitoka kule ndani ya Azam FC. Kwa hiyo ngoja tusubiri kuweza kusikia yapi kamili, kwa sababu kila kitu kinasemekana. Ngoja tusikie kamati yenyewe itakuja na majibu yake.